Awalan, ya kwanza, awwal wasilatin tuhaqiqu al-amna fi al-bilad wa baina al-ibad, nyenzo ya kwanza ambayo inahakikisha na kupatikanisha amani katika nchi, wa baina al-ibad, na baina ya waja, al-imanu billahi wa tauhidihi wa adamu al-ishraki bih, ni kule kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha na kutomshirikisha. Law tanzuruna fi lafdhi al-iman min haythu al-lugha, law kama mtaangalia lafudhi la neno imani min haythu al-lughatu, ikija haythu inakuwa hivyo, min haythu al-lughatu, min haythu al-lughatu mushtaqun min al-amni, katika upande wa kilugha neno la imani limetoholewa kutoka katika amani. Fal-imanu, hivyo imani, amnun ni amani, imani ni amani, wa tumaanina na utulivu, wa sukunun kwa maana moja, wa thiqatun na uaminifu. Wa kullama azuma haddu al-abdi min al-imani azuma hadduhu min al-amni, na kila pale ambapo azuma haddu al-abdi, litakuwa kubwa fungu la mja katika imani, azuma hadduhu min al-amni, huwa kubwa fungu lake katika amani. Kwa maana imani sasa itazidi, amani itazidi kwa kuzidi kwa imani, na amani itapungua kwa kupungua kwa imani. Amani itakosekana pakikosekana imani. Kwa hiyo imani ni qarin, imani ni qarin wa amani. Qarin ni yule unasuhubiana naye, ikiwepo hiki kinakuwepo hiki. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fa ayyul fariqaini, ni lipi katika makundi mawili, ahaqu bil amni, lenye haki zaidi kupata amani. Jawabu sharti limeondolewa hapo, fa ayyul fariqaini ahaqu bil amni, manake fa akhbiruni bihi, niambieni ni lipi hilo, nidhihirishieni kwa dalili. Hiyo ni jawabu sharti. Fa ayyul fariqaini ahaqu bil amni, ni lipi katika makundi mawili lina haki zaidi kupata amani, niambieni ni lipi. In kuntum ta'lamun, ikiwa kweli nyinyi mnajua. Al-An'am 81. Fakana aljawab, likawa jawabu, alladhina amanu, ni wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmi, na wala wakuichanganya imani yao kwa ushirikina. Ulaika lahumul amn, hao ndio watakaopata amani, wa hum muhtadun, na hao ndio watakaoongoka. An'am 82. Hadhihi al-aya, aya hii, lamma sami'aha as-sahabatu ridwanullahi alayhim, walipoisikia masahaba radhi za Allah juu yao, shaqqa alayhim al-amru, jambo kwao likawa zito, wakapeleka fahamu zao, matumizi yao ya lugha likawachanganya hili, wakaichukua hiyo aya alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, wakaichungulia hiyo dhulma imetajwa kuwa ni nakira, nakira iliyokuja fi siyaqi an-nafi, kilugha hufidisha al-umum, nani hakosei, hilo kwao likawa zito. Lianna Allah azza wa jalla yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, ni wale walioamini ambao hawakuichanganya imani yao na dhulma, kwa maana na kosa lolote. Wa dhulmun nakira, dhulmu ni nakira hiyo, jaat fi siyaqi nafi, imekuja katika mlolongo wa kanusho. Lam yalbisu, hili ni kanusho, hawakuchanganya. Fata'ummu kulla dhulmin, hivyo nakira hiyo kwenye siyaki hiyo na mlolongo huo hukusanya kila kosa.
Kwa maana ni wale walioamini alafu imani yao wasichanganye na kosa lolote lile. Ndivyo walivyoelewa masahaba. Wal insanu yadhlimu nafsahu, na mtu mbona anadhulumu nafsi yake. Wayadhlimu zawjatahu, mbona anamdhulumu mkewe. Wayadhlimu ghairahu, mbona anamdhulumu mwingine. Wa ashabah, mbona anawadhulumu jamaa zake. Warubama dhalama rabbah, bali huenda pia akamdhulumu Mola wake bidhunubi wal maasi, kwa kutenda madhambi na kufanya makosa. Idhan la yaslamu ahadun, hivyo hakuna uwezekano wa yeyote kusalimika. Hivi ndivyo walivyoelewa masahaba radhiyallahu anhum ajma'in. Falamma dhahabu ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, walipokwenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu, walisema ya rasul Allah, ewe mtume wa Allah, wa ayyuna la yadhlimu nafsahu, ni nani miongoni mwetu asiyedhulumu nafsi yake? Faqala sallallahu alayhi wasallam, laysa dhaka, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa dhaka, jambo haliko hivyo, si kama mlivyoelewa. Alam tasma'u ila qawli Luqmana, kwani hamkuwahi kusikia kauli ya Luqman, Luqman al-Hakim alayhi salam, aliposema kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe kijana changu kipenzi, la tushrik billahi, usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa kabisa. Luqman 13. Hamkusikia hiyo kauli ya Luqman? Kwa hiyo akawashereheshea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba dhulma iliyotajwa kwenye nakira kwa nakira katika suratu Al-An'am ni dhulma iliyotajwa katika suratu Luqman. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, wale walioamini wasichanganye imani yao na dhulma yoyote, ay lam yakhlitu imanahum bishirkin, kwa maana hawakuichanganya imani yao na ushirikina. Hili ndilo kusudio. Ulaika lahumul amn, hao ndio watakaopata amani duniani, watapata amani kwenye maisha yao ya barzakhi, watapata amani akhira. Wa hum muhtadun, na hao ndio watakaoongoka. Watapata viwili, amnun wa hidayah, watapata amani na watapata uongofu. Hadha al-amnu, hii amani hii, yatahassalu laka, inapatikana kwako, ala qadri tahqiqika litauhidi llahi azza wa jalla, kwa kadri ya kupatikanisha kwako tauhid ya kumpwekesha Allah azza wa jalla. Fakullama kamala tahqiqu al-imani, kila pale ambapo suala la kuihakiki imani litakamilika, wa tauhidi indak, na kukamilika jambo la tauhidi kwako, kullama kamala al-amnu lak, ndivyo kila ambavyo hukamilika amani kwako, fi hayatika, katika maisha yako, wa inda al-maut, na wakati wa kukata roho, malaika wakija wale watakwambia usiwe na wasiwasi, watakutoa hofu, watakupa amani kwenye maisha yako, na kipindi watolewa roho pia unatangaziwa amani. Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Wanakupa bishara. Ni dalili kwamba kumbe hofu itakiwa imwandame Muislamu, mhofu Allah, hofu kuingia kwenye makosa. Mwisho wake ni pale anapotolewa roho, pale malaika akamwambia alla takhafu, hapa ndo mwisho wake, wala tahzanu. Kwa unabashiriwa amani na malaika wa Allah. Kadhalika wa fil qabri, ataondolewa hofu, atapewa amani kwenye kaburi. Malaika watamwambia nam salih, pumzika kwa amani. Zitakujia sala, mimi ndiyo sala yako. Zitakujia saumu, itakwambia mimi ni saumu yako. Zitakuja katika sura ya mtu mzuri kabisa, hajawahipo huyu maiti kuona uzuri wa sura hii. Wewe ni nani wewe? Uso wako unakuja na bishara, wewe ni nani wewe? Tumwambia mimi ni swala zako, mimi ni saumu zako, mimi ni sadaka zako. Anakuwa ni anis, mliwazaji wako wa kumliwaza kwenye maeneo yake. Huko atafunuliwa, aoneshwe pepo yake, pepo yako ile.
Huku ataoneshwa lau asingelifanya taa, moto wake ulikuwa amewekewa moto ule, anaambia angalia ule ule ulikuwa ni moto wako, unaona uko ukae pale, Allah amekubadilishia pepo yako ile, angalia. Alafu Allah ataamrisha fungulieni mlango wake wa peponi, ajiliwe na hewa yake na upepo wake mwanana, yuko kwenye kaburi lake. Atafurahi, atasema ya Rabbi aqimi saa, Allah simamisha kiyama. Allahumma ij'alna minhum. Wa yawm alqiyama, na kadhalika siku ya kiyama, ila an tadkhula aljanna, mpaka uingie peponi. Wa ala qadri nuqsani at-tauhid, na kwa kadri ya upungufu wa tauhidi indak, kwako wewe, wal iman, na kwa kadri ya upungufu wa imani kwako, yankusul amnu, vivyo hivyo kupungua amani. Na ndio maana watu wenye hofu sana ni washirikina. Hofu, washirikina wana hofu. Mtoto wake hapasi, atakuwa na hofu. Amepasi darasa la 7, kapasi form 4, ana hofu. Yani ana hofu kwenye kila sehemu. Unajua usiende hivi, macho ya watu, unajua lazima upate kinga kidogo, mpitisheni kwa nani pale amfanyie jambo, dawa kidogo. Hofu washirikina hawana amani. Mlio wa paka wanaweza kumsumbua usiku. Mlio wa paka, paka tu wa kawaida, paka kiumbe cha Allah, paka analia dirishani kwake chini, paka na milio mingi, na kila mlio unakupona jambo lake. Sasa kashazoea nyau ndio mlio paka, nyau nyau. Akilia kwa mlio mwingine anasema hata huyu sio paka, huyu sio paka. Shirikina hana amani, usingizi waweza kumruka. Sababu gani? Hawana tauhid. Kila wanapokuwa mbali na tauhid ndipo kila wanapokuwa mbali na amani. Kile mtu wa tauhid wala haogopi kitu, hajali tauhid, ogopa nini mtu wa tauhid? Hajana amani katika nafsi yake. Au wachawi wanamuogopa mtu wa tauhid, sio kwamba yeye anaogopa wachawi, wachawi wanamuogopa mtu wa tauhid, sababu kama watakwenda kumfanyia ukorofi, kwenda kumjaribu, hawamuoni, yuko kwenye ulinzi, hakurubiwi na shetani wala mji wala jini wala mchawi, yuko kwenye hifadhi ya Allah, wanashindwa kumfika, wanamuogopa. Sasa huyo gwiji kwenye uchawi, katuzidi, sio mchawi, mtu wa tauhid, Allah anamkinga. La yaqrubuka shaytan hatta tusbih, hata kukaribia shetani mpaka asubuhi. Shetani ni wasifu, maana kijini mbaya, mtu mbaya, wote ni shetani, hawamkurubii mtu huyo mtu wa tauhid. Walidhalika fi i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa, na kwa ajili ya hilo katika itikadi za ahli sunnah wal jamaa, anna al-imana yazidu wa yanqus, ni kwamba imani inapanda na inashuka. Fakadhalika alhidayah wal amn, vivyo hivyo uongofu na amani, tazidani, huzidi viwili hivyo, biziadati al-imani, kwa kuzidi kwa imani, watanqusani, na vinapungua, binuqsani al-imani, kwa kule kupungua kwa imani. فتحقيق التوحيد بأن تكون عبادتك وأعمالك الظاهرة والباطنة لله سبحانه. Hivyo kuihakiki tauhid hilo huwa بأن تكون عبادتك, huwa zile ibada zako, wa a'maluka الظاهرة, na amali zako za dhahiri, wal batina, na za siri, lillahi subhanahu wa ta'ala, kwamba unazifanya kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala. Huu ndio uhakika wa tauhid, umfanyie ikhlas Allah. Qul inna salati, sema hakika ya sala zangu zote za faradhi na za sunna, wa nusuki, na vichinjwa vyangu vyote, wa mahayaya, na mema niyafanyayo wakati wa uhai wangu, wa mamati, na mema yaendeleayo baada ya kufa kwangu, katika sadakati jaria, lillahi rabbil alamin, yote ni kwa ajili ya Allah, mola wa ulimwengu wote. La sharika la, hana mshirika yeye katika hayo. Al-An'am 162 163. Kullu a'maluka lillah, amali zako zote zifanye kwa ajili ya Allah.
La ta'budu illa Allah, usimwabudu yeyote isipokuwa Allah. Allah anasema wa anna almasajida lillahi, na hakika nyumba zote za ibada ni za Allah. Wala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msimwabudu pamoja na Allah yeyote. Aljin 18. Wala tad'u katika maana zake usimwabudu, sababu ad-du'a hiya al-ibada. Wala tad'u ma'a Allahi ahada. La tarju illa Allah, usimtarajie yeyote isipokuwa Allah katika lile ambalo haliwezi kiumbe mwenzako, na hata lile ambalo analiweza unaitakidi kwamba Allah ndiye aliyefanikisha. La tadhbahu illa lillah, usimchinjie isipokuwa Allah. La tahlif illa billah, usiape ila apa kwa Allah. Alliq rajaaka, egemeza matarajio yako billahi subhanahu wa ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tegemee yeye, yeegemeze matarajio yako kwake, tegemee yeye kwa kila kitu. La tualliqhu bitamima, usiegemeze matarajio yako kama nataraji hili litanikinga, hili litanihifadhi, hili litanisaidia, hili litaniletea mvuto, hili litaniletea bahati. La tualliqhu bitamima, usiegemeze matarajio yako kwa hirizi, kama walivyokuwa wakitakidi watu kwamba hirizi inawasaidia. Watu wanavaa hirizi kwa kuitakidi kwamba hirizi hii itanikinga au hirizi ni dawa. Hirizi sio dawa wala haina msaada wote. Hirizi ni mujarrad wa vitambara tu, imekatwakatwa, uzi, karatasi, imeshonwa shonwa, imechorwa chorwa hapo na binadamu mwenzako, kwa kalamu, kwa wino. Wino umetengenezwa na mwanadamu, karatasi imetengenezwa na mwanadamu, imechorwa chorwa nyota nyota, herufi zisizoeleweka, talasma na vitu kama hivyo. Watu wanaitakidi juu ya hirizi. Mtu anavaa hirizi shingoni, mwingine anavaa hirizi kiunoni, mwingine ana hirizi mguuni, mwingine ana hirizi kwenye gari, mwingine ameweka hirizi kwenye chago, anategemea. Hii ni shirki, na walikuwa nayo watu tangu zama za jahilia, walikuwa wakivaa hirizi na linaendelea mpaka leo. Mpaka watu wa jahilia walilitaja hili, na Abu Dhuaib Al-Hudhali, Khuwailid bin Khalid al-Shair al-Mukhadram, anaitwa Abu Dhuaib, ambaye alidiriki Uislamu, alikuwa kwenye jahilia na aliupata Uislamu na alislimu na ukatengemaa Uislamu wake. Alipofiwa na watoto wake alisema maneno na akaitaja hirizi kwa itikadi yao ile ya zama za jahilia. Walaqad haristu bi an udafi'a anhum fa idha almaniyatu aqbalat la tudfa'u, nimejitahidi kupambana na watoto wangu wasife. Fa idha almaniyatu aqbalat la tudfa'u, tahamaki kumbe mauti yakija hayazuiliki. Wa idha almaniyatu anshabat adfaraha, na pindi mauti yanapoingiza makucha yake kumshambulia yule anayetakiwa kufa, mauti yatakapoingiza makucha yake kwa huyu mtu, alfaita kulla tamimatin la tanfa'u, hapo utaona kila hirizi utakayoiweka haina manufaa. Kwa maana walikuwa wakitakidi kwamba hirizi zinawasaidia. La tualliqhu bitamima, usiyafungamanishe wala kuyaegemeza matarajio yako kwa hirizi, wala kwa talasimu, wala kwa fingo, wala kwa zindiko. Wala tualliqhu bi'arrafin, wala usiyatundike matarajio yako kwa arraf, mpiga ramli, au kahinin au kuhani. Fa inna dhalika la yatawafaqu ma'a al-iman, kwa kuwa jambo hilo haliendani, haliafikiani na imani, bali linakinzana na imani.